Wewe masharti yako yalikuwa yanasemaje?
Mimi niliambiwa nichukue tisheti ya mpenzi wangu ili nipate jasho lake.
Eh! Na wewe yalikuwa yanasemaje masharti yako?
Mimi mganga uliniambia nimuue mke wangu kabla giza halijazama.
Eh! Kama masharti mnayajua, kwa nini mmeshindwa kutimiza?
Kwa sababu mtu ulioniambia nimuue ni huyu hapa.
Kwa sababu mtu wenyewe natakiwa nimuue ni huyu hapa.
Eh?
Kiufupi, sababu ilikuwa hivi.
Baby, fumba macho na zawadi nataka nikupe.
Babe jamani, ndo kwenye msitu huu. Hiyo zawadi gani?
Ina maana uniamini au?
Sio kama nimesema sikuamini, ila nimeingiwa tu na hofu kidogo.
Wasiwasi ya nini na uko na mimi mpenzi wako? Kama unaniamini basi fumba macho.
Sawa, ngoja mimi nifumbe macho.
Ah, kumbe uoni.
Nimefumba.
Vipi? Kila kitu tayari nishamwambia fumbe macho.
Sikia sasa. Safi sana. Hapo kitu ambacho kinachotakiwa sasa hivi ni kumuua ili mambo yetu yaende kama yalivyopangwa.
Nimuue? Ah, kaka mimi siwezi ya mambo kuwa mimi naogopa.
Unajitoa akili eh? Nisikilize sana nachokwambia. Ukikosea masharti unaelewa kabisa tumeambiwa kitu gani kinachoenda kutukuta. Kuwa jasiri ndugu yangu na kutegemea, unaweza.
Sawa. Acha nikatimize majukumu yangu. Lakini tuhakikishe hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu ujue tunaua.
Hebu nenda wewe. Acha mambo ajabu, uoga wako ndio umaskini wako na kutegemea. Hebu nenda, nenda.
Baby vipi? Mbona umeshtuka hivyo? Kuna tatizo?
Amna tatizo. Kuna kitu tu nilikuwa nimekumbuka.
Okay, sawa. Baby, fumba macho na zawadi nataka nikupe.
Kwa nini tukio hili nimeliona? Ina maana anataka kunifanyia kitu kibaya? Hapana, lazima niliepuke hili. Baby, zawadi. Twende tu nyumbani kwanza, utanipa hata nyumbani. Maana nahisi kama na mvurugo wa tumbo.
Okay, sawa. Kama hujisikii vizuri basi nitakupa zawadi siku nyingine.
Sawa, sawa.
Vipi? Unajisikiaje sasa hivi?
Sijisikii vizuri. Naomba simu nimpigie dokta wangu. Halo? Sikilizeni sasa nyinyi wauni. Naomba mfate kama ninavyowaambia, sawa? Mimi nipo naye hapa sasa hivi. Na naomba mtakavyokuja mje katika ile njia ya Mwakaboko. Mtatukuta mimi na yeye. Naomba mumpige, mumpige aswa ili asiweze kupambana na nyinyi. Na mimi ninachokihitaji ni t-shirt lake tu. Hata kama mtaamua kumuua, ila hicho ndo ambacho mimi nakihitaji. Kwa naomba mfike kwa wakati. Sawa?
Babe.
Babe.
Mama umekawia sana.
Alikuwa ananielekeza kuna
Tena.
Wewe nimefanya nini jamani?
Wewe fanya nini? Tulia wewe.
Mimi kosa langu nini?
Potea wewe.
Jamani, sasa jamani mimi nimefanyaje jamani?
Takupiga kama Stefano chini. Vua shati.
Jamani sameni, mimi nimekosa nini jamani? Sasa shati tunaelewana tu brother, tunaelewana tu vitu vidogo tu hivi.
Vua shati basi hiyo.
Haya, toa shati hiyo.
Si shati tu ndio mnataka, si shati tu.
Oa chafu.
Basi sawa sawa kaka jambazi, sawa.
Toa shati.
Wao usitulie hapa, tupo msibani.
Sawa, nakupa ile hapa yako yote. Yote kwa kweli.
Leta, leta, tulia. Kwa tumfanyeje?
Brother, jiwe hilo brother, hii simu ndo kwanza mpya brother, simu ndo kwanza mpya.
Tambo.
Jamani, nisamehe. Sawa nyinyi mauni sijakataa, lakini mjiona vitu vyote mpaka mmechukua shati langu.
Yaani ushukuru Mungu kama umetupa shati kwa amani. Tungekupasua pasua, hatuna kazi mbovu sisi. Sawa? Sisi ndo wale ambaye mama yako alisema kwamba usipite hiyo njia kuna wauni.
Hii shati langu la nini?
Wa umesikia? Shati yako sisi tumeagizwa ili natakiwa shati ni jasho lako na ndo tumelipata ila hapa.
Ah, shati kwa ajili ya jasho langu. Ah, mimi mtaniua, mimi nakwambia, mimi shati si wapi mtaniua. Nawaambia tena, mimi shati si wapi. Shati si wapi?
Unasemaje?
Nakwambia.
Vipi baby? Mbona umeshtuka hivyo? Kuna shida gani?
Ah, hamna mpenzi.
Kwa nini tukio hili nimeliona? Ina maana anataka kunifanyia kitu kibaya? Hapana. Lazima niliepuke hili.
Na matatizo tu ya kichwa sometimes yanakuja na kuondoka. But kila kitu kipo sawa.
Ah, sawa. Naomba simu nimpigie dokta wangu.
Ah, hamna haja tu mke wangu. Haina haja ya kumpigia. Unajua madaktari hawataki kusumbuliwa sana. Unachotakiwa ni kwenda tu moja kwa moja, kwa sababu magonjwa ukiyachekea yatakulaza kitandani. Basi mimi naenda.
Ah, sawa.
Na wewe si unaenda?
Nenda kwa dokta.
Ah, hamna shida. Mimi mwenyewe naenda hivi. Ah, poa basi. Baadaye.
Kitu ambacho najiuliza, huyu mwanamke aliwezaje kutoka kwenye mtego nilomtega? Da, atakuwa mchawi nini?
Kitu ambacho najiuliza, huyu mwanamume aliwezaje kutoka kwenye mtego niliomtega? Atakuwa mchawi nini huyo?
Ili kafara lako liende sawa, usiku wa leo kabla jua halijazama unahitajika muue mpenzi wako. Yeze.
Sawa.
Yeze.
Tawile.
Chonde chonde, hakikisha unafanya kazi ipasavyo. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Ili kafara lako liende sawa, siku ya leo kabla jua hajazama unahitajika upate shati lenye jasho yake. Sawa? Sawa?
Sawa, sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Chonde chonde, hakikisha unafanya kazi ipasavyo. Sawa?
Mpaka sasa masharti ya mganga nishafeli. Acha tu nirudi kilingeni kwake nijue atanisaidiaje. Maana hakuna jinsi.
Mpaka sasa masharti ya mganga nishafeli. Ngoja nirudi kilingeni kwake kwanza, nijue atanisaidiaje.
Nani anaweza kulicheza sabalumba? Matata, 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 matata. Karibuni, karibuni sana, karibuni kilingeni kwangu, ila masharti yangu mmekosea. Wewe masharti yako yalikuwa yanasemaje?
Mimi niliambiwa nichukue t-shirt ya mpenzi wangu ili nipate jasho lake.
Na wewe yalikuwa yanasemaje masharti yako?
Mimi mganga uliniambia nimuue mke wangu kabla giza halijazama.
Kama masharti mnayajua, kwa nini mmeshindwa kutimiza?
Kwa sababu mtu aliyoniambia nimuue ni huyu hapa.
Kwa sababu mtu wenyewe natakiwa nimuue ni huyu hapa.